Karibu Tuzo Online.
Wekundu wa Msimbazi huko ni shwari kabisa.
Kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kipo kwenye mifumo yake, mambo yanakwenda vizuri kwa upande wetu.
Hebu tuanzie kwanza na swala hili la harakati ama mchakato wa kumpata kocha wa dunia. Mpaka hivi sasa mchakato umefika wapi?
Ya, mchakato umefika pazuri sana, na jana kupitia Simba App tumetoa taarifa kuhusiana na mchakato huu, namna ambavyo unaendelea. Tumepokea wasifu wa walimu zaidi ya 100 wakihitaji nafasi ya kuja kuinoa Simba, na kamati ndogo imeketi wiki iliyopita na kupitia CV hizo na kuzichambua, zimebaki na CV 40, ambapo tena wiki hii kamati itakaa kupitia CV hizo 40 kufanya tathmini, alafu zitabaki CV chache ambazo hao wachache ndio ambao tutawasiliana nao na kufanya nao interview. Atakayepita basi ndiye atakuwa kocha mpya wa klabu ya Simba.
Mchakato huu wa upembuzi yakinifu utachukua muda gani na kocha mkuu lini atatangazwa?
Dhamira yetu kama klabu ni kuhakikisha kwamba kocha mpya atakayepatikana atashuhudia mechi walau tatu za mwisho za ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo ni mchakato ambao tunakusudia kukamilisha mapema sana. Wiki hii kamati itakaa kupitia zile CV 40 kuzipunguza na kubaki na CV chache ambazo zitatuwezesha kuwasiliana moja kwa moja na walimu hao na kufanya nao interview, na atakayepatikana ndiye ambaye atapitishwa. Kwa hiyo ndani ya wiki hii swala hili litachukua sura mpya. Sisi wenyewe kama Simba tungependa mchakato umalizike mapema, tupate kocha bora, kocha wa viwango vikubwa, ili aje aishuhudie Simba ikimalizia mechi zake za ligi kuu, na baada ya hapo naye pia atatoa tathmini yake.
Pamoja na hilo, Ahmed Ally, mnahusishwa sana na Saido, pengine hili swala inabidi hapa tulizungumze kwa uzuri kweli kweli. Vipi swala hili linakwenda kwenda vipi? Tetesi imekuwa kubwa kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, mambo ni mengi kweli kweli. Basi tukasema tuje kwako kupata ufafanuzi wa hili swala.
Yeah, Saido ni mchezaji mzuri mzuri mno, ana experience kubwa sana ya mpira wa Afrika na ni mchezaji kiongozi vile vile. Ukiona mchezaji anakuwa nahodha wa timu ya taifa, maana yake ni kwamba huyo mchezaji ni kiongozi mkubwa, ni mchezaji ambaye kila timu ingependa kuwa naye. Lakini mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Salim Abdallah Try Again juzi ameeleza wazi ya kwamba kama ni kweli sababu ambazo zimemtoa Saido Yanga ni sababu za kinidhamu, basi kama Simba hatuna nafasi na wachezaji wa sampuli kama hiyo. Dhamira yetu kama Simba ni kuhakikisha kwamba tunasimamia nidhamu hasa kwa wachezaji wa kigeni, sababu kama wao watakuwa hawana nidhamu, basi maana yake ni rahisi kuathiri vile vile wachezaji wa ndani. Kwa hiyo hivyo mwenyekiti wetu Salim Abdallah Try Again, lakini tusubiri na kuona hatima ya usajili nini kitaamuliwa. Lakini kwa sasa niseme tu kwamba Saido yupo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hata picha ambayo inasambaa haina uhalisia kwamba zile ni ofisi za Simba, sijui ni picha wapi, lakini haina uhusiano wote na Simba Sports Club.
Kwa maana katika maelezo hayo kwamba Simba msimu ujao mtaangalia wachezaji wenye nidhamu zaidi, na ndio maana Bernard Morrison mambo yake yamekuwa ndivyo sivyo ndani ya Simba.
Nidhamu ni ndo msingi wa maendeleo ya kila taasisi. Leo hii umeamka asubuhi Paul Mkai bila kupigiwa simu na Diamond, umekwenda moja kwa moja kazini, ukafungua kipindi, ukaanza show wewe mwenyewe tu kwa kuzingatia nidhamu ya kazi. Mahala pakiwa na nidhamu ya kazi ni rahisi kusonga mbele. Kwa hiyo kama Simba tunahitaji kuwa na watu ambao wana nidhamu ya kazi, na kazi ya taasisi iwe ni kufundisha mpira na sio kudili na nidhamu za watu. Kwa hiyo tunahitaji sana watu ambao wanafundishika, wanaelezeka na wako tayari kuitumikia Simba kwa moyo wao, pasina kuanza kusukumana, kushikana, kuanza kupeana adhabu za hapa na pale.
Je, George Mpole, ukitazama kikosi cha Simba namna kilivyo?
Unasemaje Nasri? Kwa namna kilivyo George wake anauwasha hivi sasa, Simba atakuwa wamelamba dume hapa.
George ni mchezaji mzuri kwa season hii, kwa numbers tu hakuna mshambuliaji yoyote wa Simba ambaye amekuwa na form ambayo amekuwa nayo George Mpole.
Ndio.
Wachukue washambuliaji wote watatu ambao wamekuwa wanatumiwa season hii na Simba, wote watatu hawajafikisha magoli 10. Mugalu hajafunga goli hata moja kwenye ligi. Kagere amefunga magoli mawili, amefunga magoli 7, Boko amefunga magoli mawili.
Yeah.
Kwa hiyo washambuliaji wote watatu ambao walikuwa nao wamefunga magoli 7 tu, na hawa season iliyopita walitoka kufunga zaidi ya magoli 40. Kwa hiyo ni lazima watahitaji kuboresha kwenye hilo eneo, limekuwa na matatizo makubwa sana. Mimi ukiniambia tu nimzungumzie John, nitakwambia ni mshambuliaji vizuri kulingana na jinsi ambavyo amekuwa anafunga magoli na staili yake ya uchezaji. Ni aina ya mshambuliaji ambaye anaweza kukupa magoli tofauti tofauti, anaweza kufunga magoli ambayo ya mshambuliaji asilia yule ambaye anaweza kuwapocha. Mfano kwenye mechi dhidi ya Niger amefunga goli ambalo ni la tap in two. Ukiwa na mshambuliaji wa aina hiyo anaweza kurahisisha mambo mengi uwanjani. Nafikiri hata kwenye mechi dhidi ya Simba pia ambayo ilichezwa Mwanza aliwafunga tap ins pia, lakini ana uwezo wa kufunga magoli ya mbali. Kwenye mechi dhidi ya Mbeya City aliwafunga. Ni mchezaji ambaye anaweza kulink na viungo kutengeneza magoli. Kwenye mechi dhidi ya Young Africans ya FA ali pre-assist goli ambalo lilifungwa na Chikola, alipiga mpira kwenda kwa Mahadhi. Kwa hiyo ni aina ya mshambuliaji ambaye ukiwa naye uwanjani, licha ya kwamba ana uwezo wa kufunga magoli mengi, ameshafunga magoli 14 kwenye season hii kwenye ligi yetu, lakini ana uwezo wa kuchangia magoli kwenye maeneo mbalimbali. Ana assist, ameassist mara tatu, ata pre-assist. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri kwangu.
Na hapa Hansi tunazungumzia mshambuliaji mzawa.
Yeah. Unajua George amewaka sana akiwa na Geita, na ukitazama jinsi ambavyo ana shine chini ya Baba Isaya, Geita Gold wanatumia 442 na wako na washambuliaji wawili. Mara nyingi sana George Mpole anatumika kama mshambuliaji wa pili, second striker au nine and a half, kitaalamu tunaita hivyo. Mara nyingi sana anakuwa kama free roll, anaweza kwenda pembeni kushoto, anaweza kwenda kulia, anaweza kurudi katikati, akachukua mpira akauleta kwenye box. Na wakati timu inashambulia labda zimepigwa cross, anatakiwa kuja nje ya box au kuingia kwenye box kuweza kucheza zile rebounds. Sasa ukitazama Simba pale, mara nyingi sana utakuta makocha wanatumia labda 4-3-3 au 4-2-3-1. Wanahitaji namba 9 mwenyewe, classic namba 9 ambaye anaweza kufanya zile movement kwenye box. Ana uwezo mzuri sana wa kufunga magoli. Sasa kwangu mimi siwezi nikamleti George Mpole labda na Manzoki, mshambuliaji ambaye anahusishwa na Simba kutoka Vipers. Yule ni classic number 9. Ana zile movement zenyewe kwenye box labda kama akina John Raphael Bocco na akina Meddie Kagere. Sasa kama George ataenda Simba, sioni kama atakwenda kusimama kama namba 9 mwenyewe. Na hisi atakwenda kushindana kwenye maeneo ya pembeni, kwenye wings, kushoto na kulia. Ina maana sehemu ambapo anacheza akina Peter Banda huko, akina Sako, ndo sehemu ambazo naona atakwenda kucompete kule kuweza kushow up.
So, very sorry Hans. Kwenye 442 na ndani ya Geita anacheza na Daniel Lyanga.
Yeah.
Kila mtu anamfahamu Lyanga, upambanaji wake, striker.
Daniel Lyanga.
Na kwenye mfumo wa 4231 kwenye national team amekuwa anatumika kama lone striker na amefunga magoli mawili na kuassist pia.
Yeah.
Kwa hiyo sioni tatizo la kusema kwamba hawezi akawa lone striker wakati mara kwa mara anafunga tap-ins.
Yeah, nimesema lakini kwa jinsi ambavyo namfananisha labda na Manzoki. Nimetoa mfano wa Manzoki. Manzoki bado ni best kuliko George Mpole, sio kwenye box zile movement ambazo nazizungumzia. So kama Simba labda watabaki na Kagere au watasajili labda Moses Phiri ambaye amekuwa anatajwa na Manzoki mwenyewe, na hisi hao watakuwa wanaanza, afu George Mpole wanaweza kumswitch akawa anatokea pembeni, kwa sababu bado ana uwezo pia wa kucheza pembeni kushoto na kulia.